Mgeni wangu asubuhi hii ya leo anafahamika kama Butita.
Yaani
Kungekuwa na drum roll, Butita.
unaisema ni kaa naenda kuchukua Oscars.
Si ndio?
Eh?
Buda, your dreams are valid.
Na ni chai tu nachukua hapa.
Lupita, bedha karibu chai.
Sawa.
Si prop.
Si prop. Wajua mimi kuna black tea juu ina match.
Ina match.
Wewe umeamua kuniwekea maziwa, unajua ina match na wewe.
Karibu sana.
Eh, mambo poa sana.
Mambo vipi? Sasa hata awali ilikuwa tunazungumza, Butita ni jina lako?
Eh.
Nilifikiri ni jina la usanii.
Si unitumie pesa uone. We tuma uone.
Nitume mpesa tuone.
Confirmed.
Ama nikubaie credit.
Hapana, we tuma pesa.
Nikibai credit sitaonyesha pia jina.
Zi, inataka namba peke yake.
Haionyeshi? Nikusambazie kama 100.
Ni jina yangu really yo. Na zero, zero, zero lazima zikuwe tatu.
Pamoja na ya kutoa.
Zero mbili ndio kwa za kutoa. Tatu kuendelea. Ni jina yangu hiyo.
Jina lako kamili sasa ni?
Jina yangu kamili Edwin Butita.
Ikawaje ukaingia katika kuwa mcheshi, kuwa comedian? Mbona naona ni kitu ngumu tu sana.
Hata sikuingia, nilijiingiza tu.
Ulijiingiza, ikawaje?
Si ni saa ile tu. Ushaitafuta pesa hii Nairobi mpaka ukakosa. Ukaamua tu sasa ni kuongea utaongea. Nilikuwa nafanya kitu inaitwa spoken word poetry. Sasa hiyo ilikuwa 20, then 2011 spoken word haikukuwa imeshika kabisa. So ikabidi ni change ikuwe mstari.
Iwe mistari.
Ifanywe in form of a performance. Na
Ulikuwa unafanyia wapi? Kenya National Theatre? Maanake wengi inaonekana wameanzia huko.
theater, kila mtu anzia theater. Tulianza theater, lakini sana sana tulikuwa hizi ma set book hizi. Set book hata sikufanyaga yote, nilitoroka. Ya set book mlikuwa mna rehearse 3 months. Mnaenda kufanya play huko Ukambani wapi huko ndani.
Lakini kufanya hizo plays za set books zilisaidia sana. Unajua mimi nilifanya kitabu kilikuwa kinaitwa Amezidi.
Kwani ulisoma lini?
Si kitambo hivyo, lakini nilifanya hicho kitabu Amezidi.
Amezidi. Amezidi.
Amezidi.
Hey.
Sasa kilikuwa kinanibore, nilikuwa sikisomi, lakini kuna wale ambao walikuja wakafanya hiyo play, angalau ikanisaidia.
Pana sisi sasa tumefanya hizi juzi juzi hapa. Hizi wachana na utengano, Kifo Kisimani.
Hiyo
Hata hiyo juu hiyo iliandikwa juzi juzi hapa tu.
Kifo Kisimani wameirudia.
Kama bado unatafuta kazi.
Wameirudia Kifo Kisimani.
Wamerudia ile kitambo.
Ni ya kitambo.
Basi. Hiyo ndio tulifanya. So kulikuwa na hizo acting za setbook. Setbook unajua naye lazima ilikuwa iko entertaining ndio. Wale watoto unajua nanga concentration. So ndio unapata watu wengi wa setbook waliingia comedy watu kadhaa.
Wakati huu mlikuwa na kuna wale ambao mlikuwa mna pengine mnafanya uigizaji pamoja na hao ambao wameingia comedy kama wewe.
Tulikuwa na watu kadhaa. Watu kadhaa sana. Kuna kina Alfi nani, watu tulikuwa watu kadhaa sana.
Alafu sasa comedy ikaja ikabadilika vipi? Spoken word ukaingia katika
Sasa hata spoken word ilikuwa kubahatisha. Unajua spoken word, comedy na music kidogo ni art, it's a creative art, ni ya kuwa, ni kitu ya kujenga, ni vitu mtu anajenga. Ni kitu creative ya so tukifanya hizo mavitu, tukijaribu hizo spoken word, tulikuwa na kijana fulani alikuwa anaitwa Wiper. Wiper. Nika hizo ma rhyme poem nini. Zilikuwa funny sana. Yaani hata sasa zikuwa zikuwa spoken word. Juu platform ya spoken word haikukua kabisa.
Haijakuwa kubwa hivyo.
Tukasema wacha tuende Carnival tujaribu kidogo huko. Kulikuwa na audition ya Churchill Show season 2, Churchill Live, ilikuwa inaitwa Churchill Live. Wiper akachukuliwaga nikabaki.
Na wewe pia ulikuwa umeenda audition hiyo hiyo?
Sasa mimi naye niko na Wiper amechukuliwa, nikaona sasa pia mimi lazima nichukulie.
Uchukuliwe.
Oyo sasa unajuaga tu, najua the ultimate goal ya hii kitu ni kutokea kwa TV, mimi hata sijui kitu ingine.
Ujitokeleze tu kwa TV basi.
Mimi najua the ultimate goal. Hai, acha tutokee. What next? Na sasa kumbe sasa ndio unafaa kuichukua serious. Kuna yani haikuwa kitu ya by the way kumbe.
Kumbe comedy ni serious.
Lazima tuchukue serious sasa, tuende tukiendaga.
Na wakati huo ukiwa shuleni, primary, secondary, ulikuwa unafikiria kufanya hivyo hivyo mambo ya arts?
High school. Primary nilikuwa mtoto, sasa acha tuongelee high school. High school nilikuwa si ni drama tu, nilikuwa drama na journalism club. Wewe unasema wewe ni journalist.
Tulikuwa tunatangaza hapo kwa parade.
Ehe.
Tulikuwa tunatangaza sana.
Kwa hivyo wewe mambo ya arts ndo ulipenda tu sana.
Ilikuwa kwa hiyo ilikuwa mainly nilikuwa journalism club, drama club na music festival.
Eh. Eh.
Nga kuimba zile malingala, maingi mabobela ngali bala.
Mi pia nilikuwa music festival.
Mlikuwa uko
Nilikuwa kwa choir, nilikuwa kwa wildlife club, nilikuwa kwa Irish dancing.
So unaona wewe ulikuwa, mimi nilikuwa naimba sasa. Wewe ulikuwa tu kwa club, mimi nilikuwa naimba.
Nilikuwa naimba. Tulikuja tukaimba wimbo gani Nairobi, tulikuwa number 2. Nilisomea Star of the Sea High School Mombasa. Tuliimba wimbo mwingine hapo wa Lingala, na yebaki na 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 na
Na sasa sasa zinanganga mabali gali gali apele banaga.
huo huo ndo tuliimba. Tulikuwa number 2 nationals. Sisi ni wakali.
Ndio hizo. Mlikuwa namba 2.
Eh.
Sasa namba 1 nadhani ilikuwa shule yetu mahali tu hapo. Lakini vile sasa unaona hizo. Hizo sasa, lakini mimi hata si nilikuwa hapo kwa base, unajua kazi yetu ilikuwa kufanya tu doom, badala doom, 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 doom.
Eh. Eh, eh.
Unaweka kale ka rhythm.
Eh.
So music festival unaona pia ilikuwa ni element fulani ya ina art ndani.
Mm.
First term niko drama, drama naye nakumbuka mpaka nilikuwa na script play.
Eh.
Na inaenda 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 level ka sijui ngapi.
Mm.
Mpaka nilikuwa nadanganya hao ma student, kuna mtu ananiscriptiaga hapo Nairobi, mnoma sana, ndio wai trust.
Eh. Mm. Wife, eh.
Juu ningewaambia ni mimi wange trust.
Mm.
Sasa wanasikiaga tu kwa ma interview siku hizi ni mimi nilikuwa nawaandikia. Sasa nilikuwa nawapatia naandikia play.
Mm.
Nilikuwa chairman wa drama bado, kafika kama miaka 2.
Mm.
So nikaonaga kuna kale ka interest, kuna ile interest.
Mm.
Kuna hiyo interest. So hata nikitoka huku nje sikuwa nataka kuwaste hiyo interest. Juu mimi nikisikia nilikuwa nasikia mahali kuna drama ama kuna kitu yote acting. Hai, hai, hai.
Hiyo ndo umependa.
Ndaenda huko nikae huko hata kama hizi ma National Drama Festival.
Eh.
Hizo gala. Gala unajua hata sasa ikwe wapi na making sure nimeenda.
Unaenda.
Lazima, lazima.
Ah, lakini hivyo vitu huwa interesting sana.
Nasikiaga. Mpaka mimi hujiambia ama ni movie ndafanya.
Akia nani?
Naona gani kama ndafanya movie.
Fanya movie, fanya movie. Vijana wamefanya mambo makubwa kwa sababu miaka kadhaa iliyopita kabla Churchill tulifikiri kunaweza kuwa na kitu kama hicho. Ati mtu amesimama comedian anachekesha watu, watu wanakuwa na wakati mzuri.
Hapana.
Hatukudhania.
Lakini ili exist, ili kitu kama ilikuwa ina exist kwa
Kwa TV wakina Ojwang, lakini kwa stage sasa live hiyo ndio ilikuwa bado.
worldwide huko wapi?
Wiper ilipochukuliwa sasa ukafanya nini?
Wiper alikuwa anaitwa Pilato Munene.
Eh.
Pilato Munene Wiper.
Ehe.
Wana Pilato Munene Wiper. Tukakuja tukakuta jamaa anaitwa Alfia tujachukuliwa.
Ehe.
Sasa tukaona Pilato amepenya na ya kwanza. Pia si tunaweza penya. Tukajiambia si tunakuwaga wabaya kushinda huyu Pilato. Ni woga tu tuliingia pale.
Mm. Eh.
Tukaenda ingine ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wapi hatuchukuliwagi.
Mm.
But sasa ishakuwa part of the system.
Na nasikia watu huwa ni wengi. Eh.
Ishakuwa we Monday ilikuwaga Monday. We Monday we uenda carnival.
Mm.
Yaani ishakuwa hivyo we Monday wewe.
Imekuwa kawaida.
Unajua kaa in Australia venye watu wanakungoja pale kwa gate.
Mm.
Wewe wakuja kuambiwa mdosi amesema watu wawili pekee. Mnachaguana hapo. Ikakuwa ndivyo, iko part of the system. So lazima tuendelee tu mpaka siku ile kitu itakuja iku.
Ikuje.
Kaa tumeenda sijui kaa ngapi, sijui ni kaa 13 ama 14 huko. Mob wiki mingi.
Mm. Mm.
Tukapenyanga moja. Tukapenyanga moja, lakini ni ile ya dakika mbili mbili.
Mm.
Hata siku nilipenyanga na kijana fulani anaitwa Kafish, Kafisho. Tukapenya na Kafisho.
Eh.
Bahati mzuri hiyo siku mimi na Kafisho ndo tuliperform vizuri. Hiyo show ilikuwa shaky.
Mm. Eh.
Ha, ikakuwa sasa tumewin trust.
Sasa ulikuwa ukishaingia unaenda kwa stage.
Ukiingia umepenya, unaambiwa saa sio ulitaka comedy. Si umepatiwa chance, Thursday utakuwa kwa stage. Enda utafute t-shirt mpya venye utatafuta, tutaki kujua. We kuja.
Presentable.
Unakuja Thursday. Presentable lakini unpresentable sana kimaisha. Fika hapo, una audience siku ya kwanza, wewe hujaipata audience. It's a professional audience tuseme, ile audience ya watu wakubwa sasa.
Eh.
Hii ni biz. Ni biz.
Watu wametoka biashara zao, job, wamekuja pale kurelax.
Kachapa nikawadanganya danganya. Kwanza nilikuwa na ka story fulani kasukuma, ka boring. Siku hizi ndio najuaga ni ka boring. Nilikuwa nimekaa mimi hiyo siku.
Tuambie, tuambie. Hiyo ndio ilikuwa yako ya kwanza.
Ilikuwa.
Umeingia pale manake Churchill ana introduce mtu.
And now coming on stage, Butita.
Wapi Churchill gani? Mimi hata nilikuwa sijakuwa ilikuwa introduce na tulikuwa tunafanya na MC Jesse open mic.
Oh, ehe. Akakuintroduce.
Hapo backstage hata yako anaingia. Kwa anafanyiaga hapo, anaingia mara moja alafu anarudi anafanyia nyuma. Ingia hapo nikawapigia story fulani venye nikamwambia mnajua vile sasa sukuma ukatwa katwa, hiyo kitu ilikuwa inaendaje? Unaona venye siku hizi unalipaga ati unakatiwa sukuma, na kitambo ulikuwa unalipa unaenda unajikatia sukuma, si ndio?
Ukatiwe sukuma. Eh.
So nilikuwa naongelea evolution, naambia sasa kaa kitambo ulikuwa unaenda unajikatia sukuma, siku hizi unalipa, unakatiwa sukuma. Tukienda 2 years to come utakuwa unalipa, unakatiwa, unapikiwa, unakaa mkuchukua, unaenda kukula. So after kitu Vision 2030 mama mboga atakuwa anakata, anapika pika, anakula, wewe unakuja kuosha vyombo. Ilikuwa my first joke in comedy.
Si mbaya, mbona unasema ati ilikuwa boring?
Ilikuwa habari.
Mimi imenifurahisha.
Jifanya naongelea evolution, kaongelea mpaka evolution ya handbag.
Eh.
Tukiangalia nyanya zetu walikuwa wanabeba ka small handbag, ikakuja ikakuwa kubwa, unapata madem siku hizi wanabeba clutch.
Eh.
So madem wataanza kutembea na gunia tao kwa mgongo.
Na by the way, kulikuwa na vyuo vipochi vidogo, vikaja vile vidogo ukaweka chini ya makwapa.
Imekuja kiincrease kidogo kidogo tu, uone sasa mademu wanatembea na trolley town. Tutafika hapo. Sasa kwa mstari zangu za kwanza, ha, na zingine ilikuwa tu story ya evolution, evolution.
Eh. Eh.
Kapigiwa kanduru hapo nikasikia vizuri.
Eh.
Nasema sasa nyinyi mnataka kunijua pia. Sasa mmenipigia nduru.
Sasa ndo mtanijua na majina yangu yote.
Content.
Eh.
Nikienda kutafuta content sasa yani, lakini sasa mimi nilikuwa najipata ina weakness za create content hiyo wiki. Sasa unfortunately Churchill Show ilikuwa inaisha. Ilikuwa Churchill Live ilikuwa inaenda break.
Season. Oh, Churchill Live.
Kwa hiyo time ilikuwa na under director ya Bob Nyanja, ilikuwa inaenda break. So tulikuwa turudi anytime after 3 weeks. 3 weeks zilikuwa refu, haikuji. 1 month haikuji, 2 months haikuji, 3, 5, 6.
Na wakati huo wote sasa ulikuwa unafanya nini? Ushaonekana kwa TV, watu washajua Butita ni star.
Sasa hiyo wakati na ndio nakwambia Mungu piganga hesabu zake, hata ilikuwa sijatokea kwa TV, nimeperform tu Carnival.
Oh, haijatokea. Ehe.
Bado si nimepiga ma stories za sukuma zimebaki kwa Carnival. Sasa ndio jua pia Mungu piga mahesabu zake vizuri sana, kukakuja nini inaitwa Kenya Corner Comedy. Kenya Corner ilikuwa inafanywa na jamaa anaitwa Cedric Kuloba. Aliamua tu kurisk hapa Hilton. Akasema mimi nataka kufanya comedy na watu hawajulikani.
Oh, hiyo niliona kwa TV. Eh.
Nachukua nafanya audition. Butita una mstari, Chipukizi una mstari, Dr. Kingori, tulikuwa watu kadhaa hapo. Tukaambiwa kina Tulo Tulo, tukaambiwa sasa tutakuwa na show hapo kila month. The only person hapo alikuwa anajulikana ilikuwa Jalango na Kazungu. But hao walikuwa nikaa pioneer wa hiyo brand. Tu risk tuone ka itajaa.
Itawaka. Eh.
Ilijanga ile serious, ilijaa mwezi ya kwanza, pili, tatu. Ikakuwa sasa Kenya Corner imekuwa Nairobi, hiyo ndio the main thing. Every first Monday kuna kuwaga na Kenya Corner. Na inajaa na watu wana believe. Wana believe na watu na wajai waona popote. Kenya Corner sasa tukaangukia mpaka ikaendanga kwa TV. Ikaenda kwa TV. Sasa Churchill iko break. So Churchill ikarudi. Churchill ilirudi time Kenya Corner ilikuwa inaenda kuisha, ni Churchill Show ilirudi. Sasa tena tukarudi huko mbio sana.
Ukatoka huko kwingine ukarudi Churchill.
Kenya Corner ilikuwa inaisha hiyo time.
Oh.
Walikuwa na maliza.
Kwa hivyo Mungu alikuwa na mipango yake.
Hesabu zake hazikuwagi, zinakuwaga zimeweza.
Eh.
Karudi Churchill Show. Churchill Show sasa ilikuwa imekuja mpaka na Churchill Raw sasa. Yaani round hii unatokea kwa TV, wewe bora uko na kitu ya kusema. Utatokea kwa TV. Juu at first ilikuwa ni Churchill Live pekee.
Eh.
So it was short, ilikuwa 45 minutes. Sasa imekuja iko mpaka na 24 minutes extra. So as long as utapanda stage utatokea. Sasa tukaanza kubahatisha hapo. Ha! 2013 sasa si ndio tuliamua ni kutoka kutoka, kuonekana kuonekana.
Eh, kufanya kazi sawa sawa.
Kila wiki kila wiki. Sasa 2013, 14 tumekuwa tunaisukuma tu, tunaisukuma, tunaisukuma.
Oh, by the way, family. Kuna kamrembo pahali, wazazi, ndugu. Eh.
Uliza mambo za mandugu.
Kwa nini
Mambo za warembo.
mambo za warembo kwa nini siulize? Na tunakuona kwa televisheni, lazima kuna wale warembo ambao wakikuona, oh, Butita, Butita, oh my God.
Hata sijui mbona wanionangi.
Hata ukonagi?
Family, tuambie. Wazazi, ndugu wako wapi?
Mi nakuwaga mi by the way na brother tu mmoja.
Yeye anafanya nini?
Ni daktari, ni mtu masindano.
Hey.
Ai.
Sasa hii ni tofauti kwa daktari alafu na comedian. Na parents wako wapi?
Ni madaktari wote, ni vile wanatibu videsign.
Pia wewe by the way pia ni daktari.
Kila mtu na design yake.
Manake ucheshi ni nini? Wanasema ukicheka unaongeza maisha.
Wazazi wako hii Nairobi.
Unaongeza miaka.
Wako tu hii Nairobi. Si ati ni wazee pia. Ni mavijana tu pia.
Sasa swali ambalo tunauliza leo, wewe Butita ungekuwa rais kwa siku moja ungefanya nini?
Ninge make sure na kuwa rais kwa siku ya pili.
Kai.
Alafu siku ya pili, ya tatu.
Unabadilisha constitution mara dhati.
I would not let it go. Singewachilia hiyo siku ya pili.
Yaani unajifanya kama Mugabe.
Yeah, wewe unajua unacheza na kuwa president wewe. Ati uko hivi kwa gari unaenda kununua maziwa lakini kuna gari saba mbele yako. Power ni kitu tamu.
Unaweka tu bendera hapo.
Ningekuwa president siku moja, mimi mngeniongeza ingine. Nikamwambia sorry guys but kuna kitu lazima tumalize. Lazima tumalize. Kaa si Uganda wana vote leo. Sawa vote.
Akia nani? Akia nani? Mambo matatu ambayo ungetaka kufanya. Najua hujafikisha 30 years, hujafikisha miaka 30, si ndio?
Unajuaje?
Ai.
Naweza kuwa hata nimepitisha.
Mimi najua unakaa uko 24.
Ai. So wewe unaangalia hivi mtu unajua viaka.
Niambie nimepata.
Hiyo ni talanta umejipea yani.
Niambie nimepata. Si ndio? Mimi najua kuangalia miaka. Niko kwa mbali ama nimekaribia?
Si wacha nisikwambie, utajipatia sifa sana.
Nimepata. Mimi ni mkali kuangalia miaka. Sasa mambo matatu ambayo ungetaka kufanya kabla ufikishe 30.
Ni tatu kweli.
Ni nyingi, tupatie tu tatu.
Ni nyingi sana. Lakini sana sana ningetaka ku break boundary ya Kenya ya comedy pekee. Kwe global kidogo. Kwe global. Ikuwe naweza kuwa na schedule. Ukiangalia schedule ya show si ati ni Nairobi, Thika, Nakuru, unapata ni Cameroon, Ghana, South Africa, Australia, kitu kaa hiyo.
Wasanii wa Kenya wanaenda.
Naweza taka kuiona hapo.
Kitu kingine?
Juu bado kitu ingine naweza taka, nitaka kuwa na kinini mahali kiki. Studio tu kubwa mahali ya kufanya manini. Hizi ma program na nini. Hizi kama hizi unaona kama hii live yenyu.
Studio kama hii sasa.
Ndio mahali kubwa.
Uniandike mimi general manager. Hiyo itafanya kazi sana.
Tuma CV kuita
Kitu ya tatu?
kitu ya tatu. Hii ya tatu by the way inafaa kuwa ya kwanza. Nadhani si hata hiyo, hii hata si kitu ya kufanya, ni ati tu kitu yote nafanya Mungu ani guide ikuwe successful yani.
Amen. Kweli, kweli. Hiyo ndio inafaa iwe kitu ya kwanza.
Hii hata ingekuwa ya kwanza.
Haya.
Ikuwe successful kwa sababu ni vitu mingi tutafanya hapa kwa njia. Zingine zitakuja zenye hazitukuplan, zingine tuliplan. But all in all zinafaa zitupeleke kwa ile goal tulitaka.
Kwako wewe, unajua kuna mambo mengi wao wanawake wanafanya, kuna mambo ambayo inawafurahisha wanaume, mengine yanawaudhi. Wewe kwako wewe unaona vipi masuala ya mwanamke kupaka makeup na weaves?
Si mbaya. Si mbaya, ni part of. Hata mimi ningekuwa kadem ningekuwa naziweka, lakini usi overdo. Kuna watu wana overdo hapa nje. Kai.
Na makeup.
Hey. Mimi nakwambia hata kuna madem wakisweat wanaweza angusha sura. Yaani kuna wale wana overdo. Wajua watu wanasahau makeup. Makeup sio beauty unavaa.
Unabandika.
Ni una enhance beauty yako.
Na manywele sasa hizi za farasi, hizi tunazozipenda hizi nakwambia.
Una enhance beauty yako. Hizo za farasi, unajua wanasemaga akili ni nywele. So kama umeweka nywele ya farasi. Sijui unatumia akili gani lakini.
Akili bado iko. Akili bado iko.
Unajua hata wamechanganya wanaume. Unajua wale wanaume peleka nywele kwa waganga.
Oh, oh.
Ndio wasichana wapende. Umepeleka nywele unapita Ngong Race Course ni farasi Kumbe farasi ndio ilikorogewa.
Kumbe farasi ndo amekorogewa.
So ni kuna watu wasizi overdo. Overdo. Alafu kila mtu ana style yake ya beauty na nadhani kila mtu ana style yake na watu wengi hawaja define style yao.
Style yao.
Kama mimi nilisha accept sijui style yangu. Siku ile ndajua.
Style yako sawa hii inaitwa sijui semi casual smart kama ndo nini sijui blazer alafu na jeans.
Hii sasa inaitwa kuvaa nguo juu ni safi. Sasa kuna ile unapataga we unajua style yako ni specific. Kama dem unapata dem ye upakanga labda hizi zinaitwagaje hizi vitu mnapakaga huku?
Eyeshadow.
Labda upaka eyeshadow, hafai kuwa anapaka.
Ya ile rangi.
Ukienda na skin tone yake, so ni vitu pia zina need keenness, zina need research fulani, sio za kurukia.
Ehe. Sasa ile mi napaka rangi hii, wewe huwezi paka. Yaani mwanamke wa rangi yako.
Lakini wanapaka. Unaona ile shida?
Sasa
Ujaangalia kadem hivi unashindwa. Ni macho ni red, kumbe hata si macho, amefunga macho. Unajua wewe unakaangalia hivi unaona ha. Kakikohoa unaweza hata sneeze. Juu vumbi ile la japo.
wacha uchokozi.
Dem akichungulia kwa dirisha inabaki na ile. Unaweza andika wash me jiandike. So lazima wajidefine. Lazima wajidefine. Usikue na peer pressure.
Ya kufuata tu.
Wewe enda utafute stylist. Mwambie vile nataka akupatie watu wanakaa wewe kwa hii society.
Alafu akuchagulie style.
Decide.
Sasa juzi siku ya Jumapili ilikuwa Valentines. Watu walipelekana wachumba out nini nini. Ushauri wako kwa msichana ambaye anapelekwa out kwa first date, ndio date ya kwanza.
Ya kwanza ile.
Ya kwanza afanye nini?
Ya kwanza. Enda kama msichana, usianze kwenda kama FBI. Yaani wewe umeenda investigation sasa. Unajua wasichana mnajifanya kama CID sana. Yaani ni date ya kwanza lakini unajifanya unataka kusoma mtu sana.
Si ubaya kuuliza maswali.
Unakula sijui unakula kakitu sijui aje na maringo maringo. Wewe jifungue, jiachilie, be you. Because uta fake it for the first date. You not fake it from the third date, hauwezi fake. Ya kwanza, watu wanakuwaga wa fake mbaya. Fake.
Hujui kula na fork lakini unang'ang'ana.
So advice poa ya date ya kwanza, we be real, be real. We relax tu. Relax tu. Juu sana sana huyo mwanaume anakupeleka hiyo date anataka kufake. Wakiangalia hizo.
Yeye pia.
But sasa ukiwa real, atakaa mjinga akifake. Na ukifake by the way atajua una fake. So atajaribu kuadjust na hii fakeness ya.
Na kila mtu ana just fakeness yake.
Dem unaona date ya kwanza ashakwambia sijui my driver is coming, oh, sijui coming to pick me, oh, hey, you know, I must be sijui in Dubai next week nini. Na ukikaangalia kenyewe kanaka tu hapa Nakuru Nakuru Kisumu Kisumu.
Ati nakuru nakuru.
Lakini hataki ku accept. Wewe kuja piga story yako vile utapiga. Then the first date usiambie pia mtu kila kitu the first date. Utakosa wewe kuwa mystery.
Kuwa mystery kiasi.
Wewe kuwa mystery.
Ehe, sasa katika madate haya mvulana anamwalika msichana.
Naongea kama love doctor sahi.
Si ndio? Si ndio?
Zije maswali zije.
Love doctor. Alafu utatuambia baadaye kama kuna kamrembo pale fulani, baadaye umtumie ujumbe.
Leta maswali.
Katika hizi date kuna siku msichana anafaa alipe.
Kulipia bill. Msichana anafaa alipe lakini si vizuri alipe. Unanielewa?
Sikuelewi. Either alipe ama asilipe.
Ni vizuri tu pia msichana analipa lakini sasa pia make sure amelipa lakini ana feel ulikuwa ulipe. Sasa ile ashatoa don, sasa ile hata waiter ashachukua pesa ndio unajifanya unatoa.
O, saa ile kitabu imekuja na wewe pia unajifanya unatoa na yeye
Yaani usijifanye pia umelipiwa. Ishalipwa lakini unasema I wanted to pay.
sasa nani yeye mwanamume?
Nilikuwa nilipe, mbona unalipa lakini sawa tu.
Ami wasilipi.
But wewe ulipagi basi wewe ni gold digger.
Mimi silipi. Ah, oh, no, no.
Wacha nikwambie,
Mimi si gold digger, mimi silipi.
ni disadvantage sana dem kulipia mwanaume date.
Si ndio?
But kama wamezoeana ni date ya 4 5 6 7 8 huko.
Mumekuwa pamoja miaka mingi.
Pia lipa bill.
Ah, date pengine kama tumekuwa kama miaka 2, 3 hapo.
Lakini mimi nakwambia basi wangeachaga kama mtu analipa bill na ana decide vitu watu wanakula.
Ai, By the way, msichana anaweza ulizia vitu vingine hapo ushindwe hii ni kitu gani?
Ah, lakini hata zingine kwa tu ni majina. Unasikia gushon shenshon sijui chicken pie nini, kumbe ni mkate na nyama mbili na kitunguu tatu. Yaani ni vitu tu, ni majina tu zilipewa. Ah, mi sahii kwa hoteli usiwahi, si hata wachana na mambo ya hoteli, tunaongelea restaurant and big hotels.
Yes. Culinary arts ndio hiyo.
Go to the simple names, just choose the simple names. Hizi majina ngumu ngumu. Sijui bacon region what nini, unaletewa ka nini kapisi kamoja ka bacon na toothpick imedungwa katikati. Ati unaambiwa ni style. Ah.
Butita, kabla uende kulala usiku, ni kitu gani unafanya before uingie kitandani?
Before niingie kitandani nazima stima. Usiku wazee.
Ulale na stima on. Kuna wale wanaogopa.
Ah, kuna mosquito, mi hutaka confuse mosquito. Najifanyaga nimelala, nazimanga kaa niko na different location alafu naenda polepole kulala, so zinashinda huko zikinitafuta mali nimezimia stima. Sasa lakini before nilale mi reflect sana sana hiyo siku, naangalia kaa imekuwa productive ama haijakuwa. Kaa haijakuwa, lakini si kitu nimejipatia discipline ya kufanya, but mi hutaka ikuwe hivyo.
Una reflect siku imekuwaje?
Saa ingine mi husahau, lakini jioni mi hutaka kujiambia, hey, leo kuliendaje? Ilikuwa poa yenyewe. Leo ilikuwa poa.
Una take stock sasa. Na unapoamka asubuhi?
Unajiongelesha. Asubuhi mtu akiamka kitu ya muhimu huwaga kuomba kwanza. Wewe omba, unajua pia si kuamka pia si kitu ya kubahatisha. Alafu meditate siku, hebu fikiria tu, unajua nilionaga kwa video fulani Caroline Mutuku aliwekaga kwa internet poa sana ya always think like few hours ahead ama 15 minutes ahead. So vitu zote unataka kufanya ni vizuri utoke kwa nyumba ukijua from point A nitaenda point B, point C, nini, ndarudi home.
Huo umejipanga.
Usiende tu ati plan ikam.
Fwa.
Toka umejiprogram.
Poa.
Unanipata?
Nakupata. Ungalishinda milioni 1 leo hii, ushinde jackpot, upigiwe simu ambayo Butita umeshinda 1 million.
1 million.
Utafanyia nini?
1 million. 1 million. Ehe. So hiyo pesa naishinda lini kwanza?
Kabla mwaka uishe 2016.
Wewe nikishinda 1 million, nadhani ndai put back sana kwa family. Vitu mbili tatu.
Ujenge kanyumba hivi, ununue ka plot.
Pengine hizo nimefanya. Wewe na nini unanichunguza sana.
Oh, Oh, hizo ushafanya.
Nimesema pengine. Si ati nimefanya.
Hizo ushafanya. Lazima turudi hapo. Kama huu usanii ucheshi unalipa, mambo gani umefanya?
But nikapata 1 million na make sure nime invest tu back kwa familia yangu. Napenda familia yangu sana.
Familia yako, baba na mama, ama familia, una familia yako wewe the Butitas?
Yangu sijajenga.
Bado?
Nataka kuidesign vizuri sana hapo. Nataka kuijenga jenga tu.
Kuna yule ambaye ushammulika?
Atamulikwa tu, hajamulikwa.
Hajamulikwa bado.
Sasa kumulikwa imekuwa ngumu.
Kivipi sasa Butita, tunakuona kwa televisheni, uko kwa redio, tutakuwa tunakueleza na unampata kwa stesheni gani ya redio baadaye baadaye.
Sasa so nimulikane juu niko kwa TV na radio.
Bana.
Is that what you are advising?
Ama wao, ama no, no, no.
So hiyo ndio kitu unaambia msanii wa Kenya, unafundisha
Lakini wao pengine ndio watakuwa na kumulika wewe.
unaita msanii wa Kenya interview, unamfundisha kumulikana.
Si mimi nazungumza kama sister yako mkubwa.
Mi nadhani ndaifanya mimi nadhani ndatangaza tu niseme kama unataka kuolewa na Butita, tuma application and a short clip explaining why you want to be married.
And become Mrs. Butita.
We are closing the submissions on Nekambaka date.
Only shortlisted candidates will be contacted.
Unajua sasa shida moja tuna face ni ati tunapata wasichana wengi wenye wanataka sana nini? Fame.
Kwa touch na mtu ambaye anajulikana.
Hawajui price msee anapay kwa public.
Ni price gani hiyo ambayo unapay wewe?
Unapata ushakutana na
Kuwa Butita, kuwa msanii, kuwa mcheshi, kuwa comedian ambao unajulikana.
ni vitu mingi juu sasa tabia zako unazimonitor sana. Ushachakua mtu ordinary kitabia tabia. Kuna ka discipline fulani lazima ukuwe nako.
Lazima uwe nako.
So ukianza kupata mtu anakupush to a certain level juu ya kwa mfano, unaweza lose it. That's why unasikiaga mtu anasema maybe relationship ilimwaste artistically, akaacha kuwa productive artist. Juu pia zitakagi kuchanganya. Alafu unapata labda mademu anataka attention. Ushakutana na dem leo lakini saa 9 anataka umweke Facebook na Instagram utangazie dunia.
Me and my bae. Ni bae, ni bae.
Bettings.
Eh?
Ah, wanatutesa hawa.
Bae things nakwambia. We.
So kuna hiyo realness unajua, ni ngumu ku identify. Huwezi toka hivi ku identify that one is real. Vitu real kuja.
Kwa hivyo bado unaangalia angalia.
Vitu real kuja. Sijasema naangalia angalia. Najaribu tu kusema. Okay, I'm trying to say something but I'm not saying something.
Itakuja tu. Haya, tusee hivi.
Okay, I'm trying to answer your question and not to answer at the same time.
Unajifanya politician wewe. Siku ya Jumapili kipindi chako kwa radio saa ngapi?
Nakuwaga na show na Larry from 2 to 4 to the Larry Madowo Show on Nation FM.
Larry Madowo. Kuanzia
Kuanzia saa 8 mpaka saa 10 every Sunday.
Nation FM kila siku ya Jumapili saa 8 mpaka saa 10.
Mpaka saa 10.
Haya, tutakuwa tunakusikiliza. Alafu kwa Churchill Show bila shaka uko pale.
Churchill Show, Churchill Raw. Sana sana Churchill Raw.
Na umesema kuna mambo ambayo unajihusisha nayo pale katika Churchill. Wewe si mcheshi tu.
Pale nakuwaga one of the creative directors artist kufanya auditioning ya wasanii na scripting za mistari nini.
Kuandikia wasanii wengine hizo mistari za ucheshi.
Kuzichonga, kuzichonga, yani unaweza kuja na concept kaya, unaweza kuja useme utuambie unataka kupiga story ama kamera,
Alafu sasa wewe unaniandikia.
kudefine. Kuandika pia ni ngumu. Nakuambia the angle unaweza chukua nini, ni kusaidia kucreate.
Poa.
Kusaidia kucreate.
Butita, mgeni wetu wa leo. Pokea hiyo. High five.
Unajua mafuta ndio sikupaka, sijui kama unasikia nikiwa mrafu.
Shukran sana.
Lakini usijali.
Nitakupatia lotion baadaye upake.
Usijali.
Haya, ndio Butita huyu, mtegee mtegee katika Churchill Raw kama alivyosema katika redio Nation FM kila siku ya Jumapili saa 8 hadi saa 10 katika The Larry Madowo Show. Tunasema shukran sana kwa kujumuika nasi.